Huku makabiliano yanayoongozwa na jeshi la Kenya dhidi ya kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab yakiingia wiki yake ya 4,
Uwanja wazee wa
Rais Mwai Kibaki anasema kuwa hakuna kulegeza kamba na kwamba azimio la Kenya kuendeleza operesheni Linda Nchi itaendelea hadi wanamgambo hao wa Al-Shabaab watakapomalizwa.
We must in particular remain vigilant at this time when we have waged an operation inside Somalia to deal with militant elements who do not wish our nation and region well.
Aidha, Rais Kibaki amewataka Wakenya kuwa macho dhidi ya wenye kuunga mkono kundi la wapiganaji wa Al-Shabaab iwapo nchi itakuwa salama. Kiongozi huyu wa taifa amesisitiza hatua hiyo akisema kuwa amani ni kigezo muhimu cha maendeleo.
I appeal to all Kenyans to work closely with our security forces and report any persons who are a threat to our national security.
Matamshi haya yanajiri wakati ambapo wanajeshi wa Kenya wamefanikiwa kuwaua wapiganaji 9 wa kundi la Al-Shabaab katika operesheni iliyotekelezwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Gedo huko kusini mwa Somalia usiku wa Jumamosi. Aidha, tukio la hivi punde la wapiganaji wanaoaminika kuwa wafuasi wa kundi la Al-Shabaab linasemekana kuwa uvamizi wa kituo cha polisi cha Ifo kilichoko katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Maita Masha, KTN Leo.